Kumekuwa na maswali mengi sana watu wakiwa wamejiuliza mara baada ya sakata la Meena ambalo lilikuwa limejitokeza kipindi cha nyuma, kumchafua Meena Ally kuhusiana na moja ya videos ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii wakihisi ni yeye na watu wakishadadia sana hiyo issue. Sasa tangu kipindi hicho ameonekana sana Meena Ally kuwa mbali kidogo na Millard Ayo ambaye ni mshikaji wake wa muda mrefu, kwa wengine wakihisi wanatoka naye kimahusiano ya kimapenzi na huku wengine wakifahamu ama wakijua kabisa kwamba Meena Ally basi anaweza kawa ndiye mpenzi wa Millard Ayo. Hata Millard Ayo alivyokuwa anafanya moja ya tangazo la kampuni moja hivi ya maziwa, watu wakaisigi Millard Ayo ameoa kimya kimya, kamuumiza Meena Ally. Meena Ally amekuwa na stress, anashinda kwenye mbuga za wanyama na stuff kama hizo. Sasa kwenye moja ya interview ambayo ameifanya jana, Meena Ally ameweka wazi kabisa na kufunguka kwamba yeye hawajawahi kuachana na Millard Ayo na hawajaachana kabisa. Hivyo moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba yeye na Millard Ayo bado hawajaachana, na nimekuandalia moja kati ya mahojiano ambayo anasikika Meena Ally hapa akiliweka wazi jambo hilo, lakini pia akitoa pongezi kwa baadhi ya mastaa tofauti tofauti wa kike ambao anasema yeye tukisema wao hawapati nafasi tutakuwa tunawaonea, kwa sababu kumekuwa na kundi kubwa sasa la kina dada katika tasnia hii ya Bongo Flava, lakini pia hata kwa watu wengine maarufu socialites wamekuwa kila endorsement tofauti tofauti na madili tofauti tofauti. Hivyo alikuwa pia akimpongeza Zuchu mara baada ya kulamba dili nono na moja kati ya kampuni ya simu kubwa kabisa duniani ambayo hapa Afrika inafanya vizuri zaidi. Ni dili ambayo yeye mwenyewe pia alihusika na akasogea pale akazungumza kwamba tunatakiwa kuwapongeza zaidi akina dada ambao wanajikwamua saizi, wanapiga biashara na kusogeza maisha yao mbele zaidi, ni jambo la kujivunia mno. Sasa Meena Ally ananyosha maelezo hapa, hebu msikie moja kwa moja. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Meena Ally na kuletea ili umsikie moja kwa moja namna alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Meena Ally huyu hapa.
Mimi siku zote huwa napendelea sana wanawake wapate fursa. Kwa hiyo I was very happy, na pia ukiachana na kuweka mwanamke na mwanaume ni kwamba tu Zuchu anastahili. So mimi nilifurahi kwa sababu najua kwamba anastahili. So mara ya kwanza naona tangazo nasema hey, asante, umeona yani yes.
Imeingia kwenye familia. Unahisi ni kwa nini wasanii wa kike wanakuwa hawazipati hizi nafasi sana kama ambavyo imekuwa kwa upande wa wasanii wa kiume, hasa kwenye upande wa wasanii wa muziki? Tumeona mabalozi ameenda kwa Nandy sana, Zuchu sana.
Mi naona unawaonea kwa sababu wasanii wa kike ambao tuko nao Tanzania wamekuwa wakifanya vizuri, na sio wasanii tu, hata socialites, hata waigizaji wamekuwa wakifanya vizuri. Wema Sepetu nimeona jana tu ameingia kwenye brand mpya, Hamisa Mobetto, kama ulivyosema Nandy, lakini vile vile Maua Sama na endorsement vyake na namna yake. Mi naona na Zuchu sasa hivi, so mi naona tumekuwa tukijaribu. Tukumbuke kwamba wasanii nchini Tanzania wa kike bado ni wachache na wanakuja, so maybe unaweza ukawaona kwa uchache kwenye endorsement, lakini it doesn't mean hawapo au haimaanishi hawajaanza kuwepo. So tuendelee kuwategemea zaidi na zaidi, yeah. Na feel vizuri, asante kwa Infinix kwa sababu hii ni mara ya 4 kufanya nayo kazi, lakini pia hii ni simu yangu ya 3 kuitangaza, ambayo ni Infinix Note 12 VIP. Nashukuru kwa fursa kama hii. Naamini Infinix ni brand ambayo inawakilisha sana vijana na mimi nawakilisha vijana, so always wananiona kama alivyokuwa naongea pale kwenye stage kwamba wanaongelea smart, fast, na ni vitu ambavyo mimi ninavyo, Zuchu anavyo na vijana wengi tuko hivyo. So I feel really good kupata nafasi hiyo tena na tena na tena. Ni kitu cha kumshukuru Mungu, sio kitu cha kawaida. Hapana, yani iko vizuri. We, iko vizuri. Sijui, embu naombeni simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Nataka nionyeshe, embu ngoja nionyeshe. Leo mchana nilikuwa najipiga picha mwenyewe hapo. Ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari. Yani
Onyesha usije ukasema oh, kuna ujanja ujanja mwingi, labda kuna vitu vya kuongeza.
hii simu kamera yake ni ya kinyama sana. Alafu ina ile element ya beauty ambayo unaamua kwamba picha yako iwe namna gani fulani, umeona? So hata leo usiku unaweza kuona kwenye event nilikuwa napiga picha. Kwa hiyo ni simu fulani hivi kiukweli. Alafu nimependa sana ile, umeona hii mchana nilikuwa napiga picha na edit tu mumu, naweka vifilter coffee.
Tumemfahamu Meena kama pia mfanyabiashara, ukiachilia mbali utangazaji, unafanya biashara ya vipodozi. Hii haijakushawishi kufanya kazi na ukafikiria kufanya biashara ya simu?
Sijafikiria kufanya biashara ya simu. Mimi naamini kila mtu anatakiwa afanye kitu kinachotoka moyoni. Mambo ya kukurupuka kwa sababu fulani anafanya ukafanya, mimi siaminigi kwenye hicho kitu. Hata watu wengi wananiambiaga labda media, kwa nini usianzishe media kama IOTV sijui nini? It's just, inabidi ije kutoka ndani yangu, isiwe kwamba kwa sababu fulani amefanya ndo na mimi nifanye, kwa sababu naweza nikaenda kufeli.
So naamini sana kwenye vitu kutoka moyoni, yeah.
Ni biashara gani ambayo nyingine Meena anashawishika kuifanya?
Baadaye siwezi kutaja, lakini baadaye ipo biashara ambayo nashawishika kufanya ambayo watu wataiona insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa ni cosmetics na nguo. Iko brand nyingine naitengeneza insha Allah Mungu akinijalia. Tunapambana vijana mjini hapa tupate angalau chochote, si ndio?
Tuende kwenye kumalizia. Zamani ulikuwa ukionekana sana na Millard Ayo mkifanya kazi pamoja, na baadaye ikaonekana kama kulitokea mabadiliko fulani hivi. Watu hawakujua nini ambacho kilitokea, wakahisi labda kuna Meena Ally alizingua hivi au Millard Ayo alizingua. Nini kilitokea mpaka mkaachanishwa kufanya kazi na Millard Ayo afu akawekwa Frida Amani?
Hapana, mabadiliko hayamaanishi kuna mtu yoyote kazingua au kuna mtu yoyote kuna ugomvi au kuna nini. Mabadiliko ni jambo zuri. Mabadiliko inamaanisha kuna mtu ana elevate, anakwenda mbali zaidi. That's what it means. Ama kuna sehemu ambayo tumeona huyu winga tunaweza mchezesha hapa akacheza vizuri zaidi kwa mujibu wa watu wengine. So hakukuwa na kitu kilichotokea. Ofisi tu iliona kwamba na fit sehemu nyingine kwa muda ule and sikuwa na la kukataa. I was like, yeah, you know what, let's give it a try, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujaribu, napenda kujifunza, napenda kuona vitu vipya. Kama kitu nimeshakiweza nataka nijue na ambacho sikiwezi. So it was a good opportunity for me kuweza kujifunza zaidi, lakini everything is good. Hakuna yani, hamna tatizo, hamna shida yoyote yani.
Una wish pia ofisi iseme mrudi pamoja, muwe kama combination zamani mfanye kazi, au sasa hivi mpeane muda hivi?
Okay, hatujaachana. Hatujaachana kwa sababu Millard ni rafiki yangu na tunafanya kazi nyingi pamoja bado, umeona. So tuko tu hapo, tuko tu kwenye urafiki, tuko kwenye kazi na bado tuko kwenye media moja. Kusema na wish siwezi ongea kwa sababu na wish vitu vingi, lakini nikianza kuvitaja hapa naweza nikaharibu wish zangu. Lakini tuko pamoja yani, we're good and wote tuko close, everything is perfect. Na hatujaachana, sio hatujaachana, msiende kunikoti mimi na hajaachana, sio ya mahusiano.
Anakuja kusupport biashara, mnawasiliana.
Biashara ni rafiki yangu, tunafanya kazi jengo moja, tunafanya biashara na vitu vingine pamoja. Kwa hiyo tuko bado, yani hakuna shida.
Watu wanauliza mtaani pia ukweli kuhusiana na Barbara Hassan. Sasa hivi kama imekuwa kuna muda mrefu hasikiki, watu wanajiuliza ni kweli ya uzazi au hayupo Clouds, kwa sababu ni mwanafamilia. Ongelea hili pia.
Ya Ngoswe aachiwe Ngoswe, ya Barbara Hassan aachiwe Barbara Hassan. Mimi na Ally najuaje?
Naingia ofisini mnakutana mara mbili mara tatu.
Ya Ngoswe ni ya Ngoswe, atafutwe ahojiwe. Kwa nini mwanioji mimi? Kwa nini mwanioji mimi?
Mfuate Ngoswe mwenyewe.
Ngoswe mwenyewe mumuulize vipi, mimi najuaje?
Okay.
Mimi ni mtu ambaye mimi mambo mengi sijui kusema ukweli. Niko tu yani, niko tu na hii line moja hiyo, ndio hivyo tu. Yeah.
Taarifa za rafiki yako wa karibu Frida Amani, meneja wake kuweka wazi kwamba yeye na Mayunga kuna mahusiano ambayo hayaelewi. Umelikuta pia
Anatania. Nani Frank huyo? Mpuzi tu anatania, hana mahusiano yote.
wanafanya tu kazi.
Wanafanya ni marafiki wa karibu sana, lakini hamna kitu. Wote ni washikaji zangu najua. Wewe Frank usimsikilize, mbulula yule. Hamna kitu. Cha kumalizia, thank you for this interview. Asanteni kwa kuja hapa. Asante kwa kila mtu ambaye ananitazama ameona jina la Meena Ally akaclick kuangalia hii interview. Nawashukuru sana, support yenu inasababisha tuende mbali na inshallah kwa pamoja tutafika. Naamini vijana wenzangu wakiona vijana wenzao wanafanya makubwa na wao watakuwa inspired kuliko wakiona wazee wanafanya makubwa. So nathibitisha na hakikisha nitaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi ili muendelee kuona, ili kila mtu anayekata tamaa popote alipo imjie akilini, mbona mimi nakati tamaa bwana, ukata tamaa kitu gani? So I hope to create a generation, naomba Mungu niweze kutengeneza generation ambayo iko active, inapambana kama ya kwangu, na najua ipo mtaani, and I want you to know tuko pamoja yani, na usikate tamaa, labda leo sio siku yako, kesho inaweza kuwa.
Nyimbo gani haikauki kwenye playlist ya Meena kutoka kwa Zuchu?
Hey, it's your smile for me, hello, when you wake up in the morning. Napenda nyimbo nyingi za Zuchu. I love her music and mara nyingi nikisikiza mziki wake pia sometimes nasikia kuna kionjo, sababu mimi nimekulia pwani, kwa hiyo kuna kionjo fulani unakipata cha nyumbani kwa mbali, anajifanya kama hajapita hivi lakini kapita.